Siku ya leo imekuwa ni siku ya Self Love Journey on Emotion Healing ambayo imeandaliwa na mwanasaikolojia maarufu Aunty Sadaka, ambaye pia hakuwa peke yake bali alikuwa na waongeaji wengine wakiwemo akina Chris Mauki ambao walipata nafasi ya kuzungumza na wanawake juu ya ile self love, namna ambavyo watu wanaweza kuwa na zile emotion healing. Sasa of course walihudhuria wadau mbalimbali, lakini pia hata yeye Aunty Sadaka alipata nafasi ya kuongea na kufafanua kuhusiana na kitu hicho ama semina hiyo ambayo imefanyika siku ya leo katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere International Conference ambao uko pale Posta. Tumsikilize Aunty Sadaka hapa, ana mengi ya kutueleza kile ambacho kimefanyika siku ya leo.
Ile kujipenda wewe mwenyewe, kujua unachohitaji na kujifanyia kinachotakiwa kutokea. Kwa hiyo nimefanya self love, nimefanya hii emotional healing, ukuaji wa hisia, yani uponyaji wa hisia ni moja kati ya maeneo ya self love. Kuamua kukataa maumivu ni maamuzi yako. Kuamua sitaki kuishi tena kwenye maumivu, nataka kufanya moja, mbili, tatu, ni maamuzi yako wewe. Kwa hiyo natamani kila mtu angeweza kupata hii nafasi akaamua kwamba yale maumivu yanayoniumiza, vitu ambavyo vinaniharibia maisha, ninahangaika, ninachuma, ninafanya kila kitu, lakini si-enjoy maisha yangu. Kwa hiyo inafikia point tunaambiana yale maumivu hebu tuyakate. Ndio sababu nimekuja na hii issue ya emotional healing. Yaani kama una tatizo umelibeba ndani ya mwili wako, ndani ya akili yako, na unajipenda, huna sababu ya kubeba mtu aliyekuumiza wala hisia iliyoharibika kwa wewe kuumia. Kwa hiyo hii inakwenda wapi? Ni kitu ambacho nimeamua kufanya baada ya kurudi kwa watu ambao nilifanya kazi nao kwa muda mrefu. Nimekuwa nikitafuta ufanisi wa kazi yangu kusema kweli. Kwa hiyo nikagundua niliwajenga watu imara wenye coping skills nzuri, lakini bahati mbaya sikuondoa maumivu. Kwa hiyo nilipogundua hilo kosa kwamba ulimjenga mtu akaweza kuondoka kwenye lile tatizo, akafanya mambo mazuri, lakini yale maumivu yeye hakuamua kuyatoa. Aliamua kupambania nafasi yake, lakini akasahau kwamba na maumivu, asipambanie tu nafasi, lakini na maumivu pia yaondoke. Kwa hiyo hii ni wito wa kuwakumbusha na wengine kwamba usipambanie tu maisha yatokee, lakini hakikisha na maumivu pia yanaondoka.